Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Na pia ni kwa mara ya kwanza Busara, lakini pia ni kwa mara ya kwanza kwa masikio ya watu kusikia.
Oh.
Yes.
Mara kwanza ulipofanya mziki gani?
Nilikuwa nafanya jazz, lakini kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Afrika lakini wa Tanzania, kwa hiyo nikaona jazz yangu basi iweze kuambatana na culture yangu na namna ambavyo naishi mimi. Kwa hiyo jazz inafanyika ulimwengu mzima ikiwemo Marekani kama pioneers, lakini Wamarekani wenyewe wakija kusikiliza hii jazz ninayofanya mimi wanagundua kwamba ina elements ambazo za traditional ya kwetu sisi kama Tanzania. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha.
Kwenye swala la soko kimataifa, najua mara nyingi unaweza kuwa unapanda stages. Target yenyewe sasa kwenye swala la kubrand muziki wako na kuifanya pia Tanzania kupitia muziki ambao umezoeleka kwa baadhi ya mataifa.
Ndio. Ni kweli kwamba watu wa nje ndio wamezoea kusikiza hii muziki, lakini target ni kuweza kuutambulisha muziki kwa jamii, maana muziki wetu sio Bongo Flava tu. Kwa kama vijana sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba muziki wetu tunaufanya ujulikane ulimwenguni, na hiyo ndio target yangu hapa.
Umeibukia Busara, watu watarajia hizi kazi zisikike pia kama unavyosikika muziki mwingine, kwa maana kuwafanya Watanzania wakashawishika na unachokifanya.
Ndio, huu mwezi huu na nimetoka Busara hapa naelekea Kenya kwenye show kubwa kabisa kama hii ya BC Bob Collymore Jazz International ambayo inafanyika Kenya nzima. Kwa hiyo nikienda Kenya naenda tena kutambulisha muziki wa Tanzania kwa hii element ya jazz, na ukizingatia kwamba jukwaa naenda kupanda ni jukwaa la jazz kabisa international.
Nje hapo kuna ushawishi wowote ule ambao unakufanya ubaki tu kwenye jazz na kutokuwa katika aina nyingine ya muziki ambao unaonekana ndio umetawala soko la muziki wa nyumbani?
Muziki wangu nauita Afrotan Music. Nashindwa kuita Afrotan Jazz kwa sababu sitamani kukaa kwenye kipengele kimoja. Kwa hiyo nauita Afrotan Music ili pia kuchangia mimi mwenyewe kuweza kutoka, wakati mwingine naweza nikatoka nje ya jazz kidogo, lakini ikawa na elements ya jazz, lakini ikawa kuna elements ya muziki mwingine tena, labda mdundiko au nini. Kwa hiyo mimi nauita Afrotan Music. Hiyo ikimaanisha kwamba wakati mwingine mnaweza mkaja mkasikia muziki unakaribia kufanana kama muziki mliozoea, lakini pia una tofauti kidogo.
Hii ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki tamasha la Sauti za Busara. Umejifunza nini na nini umetoka nacho baada ya kuperformance katika stage?
Hii ni mara yangu ya kwanza ndio, na nimejifunza kuweza ku appreciate muziki. Watu wanatoka mbali sana, wanatoka mbali kabisa ulimwenguni kuja kusikiliza muziki wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama Waafrika, kama Watanzania, lazima tuweze kuweza kuwa na confidence, yani kuweza kuwa na confidence ya kuweza kutambulisha cha kwetu bila kuona aibu. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba tunakosa confidence ya kutambulisha cha kwetu, kwa hiyo inabidi tuige vya watu. Busara imenifundisha kwamba kwa cha kwangu nilichokuwa nacho naweza nikawa na confidence ya kukitambulisha na watu wakakipokea. Kama mnavyoona wazungu wamepokea muziki wa Tanzania wenyewe wamepokea, wamecheza, lakini muziki ambao kiuhalisia ulikuwa hujawahi kusikia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.